Mbinu mpya. Asubuhi hali, mchana hali, usiku ndio anafanyaje? Ili ile gharama ya asubuhi ya mchana apeleke wapi? Kikoba. Ndio maana unashangaa kako tu hivi. Mchungaji ananenepa vipi huyo hali? Yaani kina mama wengi sio waaminifu. Tuwe waaminifu kwa jina la Yesu. Akaniambia mchungaji, zinapelekwa kwenye kikoba. Yaani ukiwe kilo moja umeikata nusu. Alafu hapa mchana auli. Umefikisha kwa sababu unajua kabisa mmeweka hapa vipande vitatu jumlisha vya watoto sita. Ah, sawa. Mchungaji, tuna kazi. Alafu unataka wajae roho. Na siku hizi makanisani hatuna washirika kwa sababu gani? Ijumaa wanaenda kwenye vikoba kwa hela ambazo amejimeki. Jamani, wiki nzima ajala, tunasema yuko kwenye mfungo, sio kwenye mfungo, ni kwa lazima hii, analazimishwa. Mpaka unasema Yesu, hebu hela ya chakula ipeleke basi kwenye chakula. Haleluya. Hata kama ni ganji, si unapiga kidogo ili ule. Kula ni kwa faida yako na watoto. Unashangaa watoto wanalishwa tu maharage kila siku pale nyumbani, maharage. Kuliko nini system? Mbona haibadiliki? Ikipelekwa sana ikipelekwa mchicha, mkipelekwa hivi huyu baba kweli mwezi mzima hajapata hela ya nyama kweli? Kweli? Hapana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maombi yako yanazuilika. Ndio maana mwanaume amepunguza, hata alikuwa anakuachia 10,000 sasa hivi 2,000. Kwa hiyo uko kwenye maombi. Baba mtumishi, mume wangu haeleweki. Anaacha 2,000. Lakini wewe ulikuwa unaachia 10,000 vikoba 6. Kazi yenyewe hauna. Upo upo tu. Yaani kuna watu akikopa kwenye kikoba hii, yaani amekuwa ni danadana. Cha kikoba hiki anapeleka hapa, cha hapa anapeleka hapa, cha hapa. Hivi kweli usiwe na mgogoro wewe kwenye familia yako wewe? Nataka nikwambie tutaomba na utaombewa, utakanyaga mafuta, ngoma iko pale pale. Usipokula na reception inaharibika. Kwa hiyo na mvuto unakosa. Mwanaume anakuchukia, anaamua achukue mwingine. Tatizo amesababisha nani? Jina la Bwana libarikiwe. Kesho tusimame tukamwombe Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie.